Nunua gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, ukurasa wa 3 laandika hivyo. Lakini habari kubwa na habari picha ambayo limepamba ukurasa wa kwanza Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, namuona hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiongoza kikao cha baraza la mawaziri kilichofanyika jana Ikulu jijini Dar es Salaam. Muonekano wa kurasa ya kwanza kabisa, mtazamaji, ni kama unavyoonekana hivi, gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Naliangaza gazeti la nyumbani Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, kurasa zake za ndani, msikilizaji na mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar. MV Maendeleo kuanza safari za Komoro Msumbiji. Kesi za madai ya talaka zafikia 1144, zimo 23 waliorudishiwa mahari. Wakati naipitia pitia hii taarifa nilijitafakari, nani karudisha mahari, mwanamme mwanamke? Haya, nunua Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi ili upate kuelewa zaidi. Jamii yahimizwa kufanya uchunguzi wa afya, kupiga vita udhalilishaji. Wema yawataka walimu vyuo vya amali kutoa wahitimu wataoajirika. Ni habari zote kurasa za ndani gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari kutoka Afrika Mashariki kurasa zake za ndani Zanzibar Leo laandika Uganda yawarejesha kwa wageni 22, Ruto alia na hujuma za kisiasa huko Kenya, kamanda wa Al-Shabaab auawa, waziri wa zamani Sudani Kusini atimuliwa Khartoum. Ni gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, habari za kitaifa. Kwa upande wangu gazeti la Zanzibar Leo kitaifa nimekamilisha. Basi nimpe nafasi mwenzangu aliyekuweko studio zetu za jijini Dar es Salaam, Tawa Luthuli, Sauda Abdallah, atujuve kile kilichojiri katika magazeti ambayo yamefikia mezani kwake. Sauda, karibu utujuve kilichojiri katika magazeti ya leo.
Maji na mpenzi msikilizaji wa shirika la utangazaji Zanzibar. Kwa upande wa jiji la Dar es Salaam, magazeti ambayo nilikuwa nao ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Lakini moja kwa moja naanza kuangaza gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa mbele la jinadi na habari kubwa ambayo nasema kuwa Mangula aliwekewa sumu kwenye chakula. Hiyo ni kauli ya polisi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Hukumu ya Mbowe vigogo Chadema ni leo. Habari hiyo pia inapatikana katika ukurasa wa 20. Sato wa kufugwa Tanzania hawana ugonjwa. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 3. Mawakala wa fedha za simu kubanwa. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 2. Hili ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na hizi ndo habari zilizopewa uzito wa juu katika gazeti hili kwa siku ya leo. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, moja kwa moja nalikamata gazeti la Uhuru kweli daima, ukurasa wake wa mbele la jinadi na habari kubwa ambayo inasema kuwa Machi 2 mwaka 2020, siku polisi walipopokea taarifa juu ya hofu ya sumu, CCM yafunguka taarifa Mangula kulishwa sumu, kamanda mambo sasa fafanua ilivyokuwa, uchunguzi wa shika kasi wanasa wahusika. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Vigogo wapigaji benki sasa washikwa pabaya. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 3. Lakini wanaozusha kuingia korona sasa kukiona. Habari pia inasomeka ukurasa wa 3. Hatima ya Mbowe na wenzake Kisutu leo. Hili ni gazeti la habari, hili ni gazeti la Uhuru kweli daima, na huu ndio ukurasa wake wa mbele wa gazeti hili kama unavyoonekana, na hizi ndizo habari zilizopewa uzito wa juu kwa siku ya leo. Nikiachana na gazeti la Uhuru kweli daima, moja kwa moja nalikamata gazeti la Mwananchi, ukurasa wake wa mbele. Mwananchi laandika habari ambayo unasema kuwa Mangula akutwa na sumu mwilini, alianguka baada ya kikao cha kamati kuu CCM, alazwa ICU Muhimbili. Polisi wasema wanawasaka wahusika ndani na nje ya nchi hadi kieleweke. Habari ikipatikana ukurasa wa 4. Atakayejitolea kuambukizwa korona apewa shilingi milioni 10. Habari hiyo inatokea huko nchini London. Lakini pia ukurasa wa mbele gazeti hili kuna habari ambayo inasema kuwa michango shuleni yarudi kwa sura tofauti. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 13. Aliyetoka jela kwa msamaha wa rais adaiwa kumuua mama yake mdogo. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa 3. Tanzania ilivyoingia Mfumo wa chama kimoja mwaka 1965, lakini mfumo wa bei ya vyakula vinywaji baridi juu. Habari pia inapatikana ukurasa wa pili. Bado nikilangaza gazeti hili ukurasa wake wa mbele na kutana na habari ambayo nasema kuwa taarifa ya dharura ya afya kwa umma, kaa mbali na mita 1 na mwathirika wa korona. Habari hii inapatikana pia ukurasa wa mbele gazeti la Mwananchi kama linavyoonekana gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele, na hizo ni habari mbalimbali zilizopewa uzito wa juu kwa siku ya leo. Nikiachana na gazeti la Mwananchi moja kwa moja nahitimisha na kurasa za kimataifa katika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, ukurasa wake wa mbele nakutana na habari ambayo anasema kuwa Mangula amelishwa sumu. Hiyo ni kauli ya polisi, habari hiyo ikipatikana ukurasa wa pili. Lakini ikionyesha picha mbalimbali, kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam Lazaro Mambosasa akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam jana wakati akitoa taarifa ya makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula, picha ndogo kulishwa sumu. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa mbele gazeti la Nipashe. Bado Nipashe kuna habari ambayo nasema kuwa baada ya siku 735 hukumu ya kesi ya kina Mbowe ni leo. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Jela maisha kwa kubaka mwanawe wa kambo, habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 3. Lakini mawaziri wa afya Sadiki wajifungia kujadili korona, habari inapatikana pia ukurasa wa 2 gazeti la Nipashe. Na huu ndo ukurasa wake wa mbele gazeti la Nipashe kama unavyoonekana, na hizi ndo habari zilizopewa uzito wa juu kwa siku ya leo katika gazeti hili. Hivi ndivyo ninavyohitimisha kurasa za kitaifa. Nikurejeshe kwako Msangu Saidi kuendelea na gazeti la Zanzibar Leo.
Asante sana Sauda Abdallah kutoka jijini Dar es Salaam, mtaa wa Luthuli, ambazo zipo studio zetu za ZBC. Tumekupata vizuri Sauda. Habari za kimataifa, msikilizaji na mtazamaji, kama ndio kwanza unaifungua redio yako na televisheni yako. Kimataifa, Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, gazeti la nyumbani ambalo linajinadi hivyo laandika Ethiopia imeidhalilisha jumuiya ya nchi za Kiarabu. Ethiopia yaomboleza wahanga wa ajali ya ndege chapa Boeing 737 Max. Korea Kaskazini yafyatua makombora. Habari nyingine ukurasa wa kimataifa waandika waasi waua wanajeshi watano na raia wanne nchini Cameroon, na zaidi ya wanajeshi 1000 wa Israel wapigwa karantini kwa corona. Ni habari za kimataifa katika gazeti la nyumbani Zanzibar Leo kwa ukweli na wazi. Nirudi kwako Sauda, utupashe kilichojiri katika magazeti, baadhi ya magazeti, habari za kimataifa.
Kimataifa katika gazeti la Uhuru ndivyo ninavyosoma habari za kimataifa katika gazeti hili laandika korona yazidi kuitesa Ujerumani. Habari nyingine yasema waziri mkuu Sudani anusurika kuuawa. Hizi ni kurasa za kimataifa. Lakini kabla sija kurejesha kwako Msangu, niziangaze tahariri katika magazeti ambayo amenifikia, nikianza na mhariri wa gazeti la Uhuru katika maoni yake kwa siku ya leo anasema kuwa idara ya uhamiaji ipewe ushirikiano kuwafichua wahamiaji haramu. Huyu ni mhariri wa gazeti la Uhuru. Lakini mhariri wa gazeti la Nipashe katika maoni yake kwa siku ya leo ana yepi ya kusema? Mhariri anasema utolewaji wa mikopo kwa wanawake upitiwe upya. Huyu ni mhariri wa gazeti la Nipashe. Lakini mhariri wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika maoni yake ukurasa wa 6 naye anaandika kuwa uamuzi huu wa BOT ni wa kuungwa mkono. Huyu ni mhariri wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini ukurasa wa 10 maoni ya mhariri katika gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa 10, mhariri anasema kuwa agizo la makamu wa rais litekelezwe kwa vitendo. Haya ni maoni ya mhariri katika magazeti ambayo amenifikia mezani kwangu kwa siku ya leo. Kwako Msangu.
Nami tahariri pamoja na makala katika gazeti la Zanzibar Leo. Mhariri andika tuzidishe bidii kupanua ajira sekta binafsi, lakini makala ni nzuri kabisa kuisoma. Gazeti hili halijaongezwa bei, msikilizaji na mtazamaji, 500 tu, kwa hiyo unamudu kulinunua. Soma makala hii ili ufahamu jinsi gani ya kuwatunza wazee. Wazee ni hazina, hawapaswi kudharauliwa.
Kuwatuhumu wanga wachawi ni kuwaonea. Baadhi ya waganga wa kienyeji watuhumiwa kuchonganisha familia. Ni makala hii katika gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na wazi. Basi nianze kuzipitia katika gazeti la michezo, katika kurasa za michezo na burudani, gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na wazi, alafu nitarudi kwako Sauda ili tujue kilichojiri katika michezo.